Sababu kubwa ya kufanya jitihada ya kuanzisha misafara ama walks, peace walks, ni kwa sababu mahali ambapo tuko Kayole in particular kumekuwa na previous Kayole is very volatile, Kayole is very sensitive na maneno ya kuhusika sana na kuingiliwa sana na wanasiasa, especially wakati kama huu, wakati wa electioneering period. Kayole ni kama haija kuwa sensitized vizuri, tunaweza kuwa na shida mingi sana kwa sababu ni mahali ambapo iko na historia ya kuwa kuna kuwa na vita vya kijamii. Kuna misingi tofauti tofauti ambayo inaeneza huo uhasama kati ya jamii moja hadi na ile nyingine, wafuasi wa mwanasiasa mmoja hadi mwingine. So na tena kuna kuwa na shida ya mihadarati, shida ya kutumia vitu zingine kama bunduki. So ni kwa sababu ya maneno kama haya tunazingatia maneno ya kubuild peace amongst the communities that we are living in.
Sisi sote ni jamii moja na sisi sote tunataka kila mmoja wetu. Siasa hii wakati inakuja, na tunasema kwamba chama chochote kile kikija mahali ambapo muko, iwe ni chama cha Azimio, iwe ni muungano ya Kenya Kwanza, wote ni watu wetu, wakaribishe, wauze sera. Wakishauza sera, nyinyi wenyewe chunguzeni zile sera, alafu mtu aamue kivyake. Hilo ndilo jambo tunataka kueneza hapa Kayole kwa ujumla.
Sasa tumeanza na Kayole na Komarock, basically kuambia umuhimu ya kuweka hii peace wakati wa election, na hatutaki mtu yote abakishwe nyuma. Waislamu sana sana wanakuanga wameachwa nyuma hii upande ya hii wakati wa election, na sasa hii mwaka tunataka kueneza peace na kuambia wasiachwe nyuma na wa make sure peace imeanzia kwa nyumba, kwa sababu Kenya tumesema ni mwanasiasa atakuja na ataenda, lakini jirani yako atabaki. Na sasa sisi katika hii eneo tunaishi baina ya Wakristo na Waislamu, kuna Wahindi, kuna different religion. Na sasa sisi tunataka kusema tuhimize amani na vita tuachane nayo kabisa hii period, na hatutakubali mtu yote aumie, kwa sababu at the end of the day ni wazazi, wamama, watoto, hata wazee ndo wanaumia.